Ukisoma maandiko kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Simeon.
When you read the scripture, there's a person called Simeon.
Simon alikuwa mchawi.
Simeon was a witch.
Na mitume wakaenda kuhubiri Injili.
And disciple went to preach.
Majamaa wakatandika Injili.
And they are preach.
Kama Injili unaoisikia hapa.
At the preach that you hear.
Simon akaokoka.
And Simeon was receiving salvation.
Akachukua na uchawi wake akaupeleka kwa mitume.
Took his witch before disciple.
Akamwambia mitume, chomeni moto, mimi namtaka Yesu wenu Bwana.
And said, disciple, burn it, I need you, Jesus.
Niangalie usoni. Mitume wakaichukua uchawi wa Simeon wakauchoma moto.
Disciple, take all the witch and then burn it.
Kwa hiyo Simeon akawa kanisani.
So disciple Simeon was in the church.
Na bila shaka akawa hata na kiongozi kanisani.
Without doubt, he was a leader in the church.
Biblia inasema mitume waliposikia kwamba watu hao wameokoka,
The Bible says when disciple hear the people that receive salvation, he sent disciple,
wakawatuma mitume wengine wakawajaze Roho Mtakatifu.
other disciple to fill Holy Spirit.
Mitume wakaingia mjini, mji ukatingishika.
Disciple went to the town. The city was shaking.
Zamani mtu akinena kwa lugha akiwekewa mikono namna hii, uwepo wa Mungu kashuka, watu wanakushangaa.
That's old times when people speak in the tongue, the presence come, people are
Sasa akafika mitume wakafika kwenye kanisa la Simeon,
Disciple arrived to the Simeon church.
wakaweka mikono juu ya watu,
They lay hands upon the people, and people start speaking tongue.
watu wakaanza kunena kwa lugha. Simeon alipoangalia akasema, this is a new version.
When Simeon looked at this, this a new vision.
Hii ni mambo mapya hii. Pamoja na kuloga kwangu sijawahi kufanya tukio kama hili.
Even though I'm a witch, have never done the event like this.
Yaani wafanya watu wananena vitu sivielewi.
And people speaking a language that I don't understand, just by lying the hands, they're speaking, they're receiving power of God.
Tena kwa kuwekea tu mikono namna hii wanapokea nguvu za Mungu. Yani. Kirahisi rahisi tu namna hiyo.
Very easy like this.
Akasema mimi na hawa mitume leo
They said, I with this disciple today, after ministry,
baada ya huduma naandaa pesa yangu haraka, nitawapa, nitawaambia ninachotaka kuwapa.
I gather my money and then I'll give them.
Maandiko yanasema mitume wamaliza huduma, wanafurahia Mungu amewajaza watu wake Roho Mtakatifu.
The word of God saying, when disciple finish their ministry, they happy God released the Holy Spirit.
Simeon akaja kama mtu mwenye jambo la msingi sana.
Simeon came like someone very
Shalom, shalom, shalom. Sema, unasema, sema, nimeandaa fungu hapa,
shalom, shalom, shalom. I prepare a portion here.
nipeni na mimi uwezo huu
Give me this power in order I, every person that's a lay hand on, receive Holy Spirit.
ili na mimi kila nitakayemwekea mkono apokee Roho Mtakatifu. Mtume akamwangalia, na ndipo hii statement ikatoka
And apostle look at him. And that's where this statement came and say this.
ikasema hivi, huna fungu wala sehemu katika ufalme huu, na sababu kubwa, moyo wako si mnyoofu mbele za Mungu.
You don't have a portion, even a part in this kingdom. And the great reason, your heart is not straight before God.
Ukiwa na moyo usio mnyoofu mbele za Mungu, huna fungu.
When you don't have a right heart before God, you don't have a portion.
Usiseme mtumishi usituhukumu. Mimi nafikiri umesoma andiko hapa. Huna fungu wala huna sehemu katika ufalme wa Mungu.
You don't have a portion, even a share in this kingdom of God.
Tufafanulie vizuri Mungu aliyekutokea,
Tell us what kind of God appeared to you.
aliyejibu maombi yako katika hali hiyo ya moyo ulionao.
The one who answered your prayer in the state of the heart you have.
Tufafanulie vizuri Mungu aliyekutokea, unayesema anakutetea kazini kwenye hiyo hali ya moyo ulionao.
Tell us more. The God appeared to you. The one that defend that work in that state you have.
Maana kwa mujibu wa neno la Mungu huna fungu wala huna sehemu katika ufalme wa Mungu.
Because according to the word of God, you don't have a portion or a share in the kingdom of God.
Unaweza ukawa mchungaji usiye na fungu wala sehemu katika ufalme wa Mungu, na ndio maana utawaweka watu kwenye dini.
You can be a minister, doesn't have a portion or a share in the kingdom of God. That's why you put people in the region.
Unaweza ukawa mfanyabiashara, ni kanisani kweli kabisa unakuja, lakini zile hazina za gizani zilizofichwa za Mungu, huna fungu wala huna sehemu katika ufalme wa Mungu.
You can be a business person. It's true in the church you come, but those treasure on the darkness, that's your heart. You don't have a portion or a share in the kingdom of God.
Sasa wewe utashangaa tu, mbona wengine wanabarikiwa, wanatoa na shuhuda kwamba kazi zao zimeinuka, wanatoa na shuhuda kwamba huduma zao zinaenda, mbona ya kwangu haiendi?
You'll be surprised. Why are people blessing? They're giving testimony that their job have been right. They give a testimony that their minister moving. How come mine doesn't move?
Nataka nikwambie, moyo usipokuwa mnyoofu, kitu cha kwanza utakacho experience, huna fungu wala sehemu katika ufalme wa Mungu.
I'm telling you, when the heart is not right, the first thing that you're going to experience, you don't have a portion, even a share in the kingdom of God.
Utagundua madhara ya kutokuwa na moyo usio mnyoofu.
You realize the effect of not having the right heart
Unakuondolea kuwa na haki
is taking away the right and God intervene in your life.
ya Mungu kuingilia maisha yako. Unakuwa huna fungu.
You become a person that doesn't have a portion.
Kwa hiyo ukiona wengine wameshukiwa na uwepo wa Mungu, unashangaa.
If you see other people present,
Sasa kinachoangusha hawa ni nini? Mbona mimi sielewi elewi? Ni kwa sababu huna fungu.
what makes them to fall?
Because you don't have a portion.
wala una sehemu katika ufalme wa Mungu.
You don't even have a share in the kingdom of God.
Ukisikia tunasimama hapa tunasema Mungu ametuinua, Mungu anatupa hatua fulani, unashangaa unasema huyo Mungu ametoka wapi?
If see God, we say God has raised
Mbona sisi wachungaji wengine hatuoni?
Where does that God? How come other ministers we don't see?
Mbona si wainjilisti wengine hatuoni?
How come other evangelists we don't see?
Mbona si watendakazi wengine hatuoni?
How come we don't see? You haven't to you don't have a portion, even a share in the kingdom of God.
Haujagundua huna fungu wala sehemu katika ufalme huu wa Mungu. Ni hatari sana kujiita Mtanzania na ukawa hauna haki za Kitanzania.
It's so dangerous to call yourself a Tanzanian and you don't have a right of Tanzanian.
Utateseka kwenye nchi yako mwenyewe.
You've been trouble in your own country.
Ni sawa na kujiita Mkristo lakini moyo wako sio sawa.
It's like calling yourself a Christianity, but your heart is not right.
So utakacho ki-experience ni kwamba huna fungu.
What you're going to experience, you don't have a portion.
You will wait an empty miracle.
Utasubiri miracle ambayo haionekani.
Muujiza usioonekana, usiopo.
Utasubiri kwa miujiza ambayo haipo.
Utasubiri mambo ambayo hayapo.
You wait for the thing that does not exist.
Ngoja nikwambie tu kweli, mtazame usoni, watu wengi wanaosema Mungu amenitetea wala hata Mungu hakuhusika.
Many people think God had defense. God is not intervene there.
Bwana amenitetea sana.
God defends me a lot.
Mungu wangu ameonekana.
My God has,
Hiyo ni michambo ya kwenye kanga. Mungu anajua namna ya kutetea watu wake.
God knows how to defend.
Do you know, nilisema siku moja nikasema Mungu akikutetea wewe, hata Tanzania, hata watu wanaokataa Mungu hayupo watajua it is true that God.
I spoke once God defended the people doesn't agree God is exists, they will know.
Usijitie moyo uongo.
Don't encourage yourself.
Wakristo wengi wanatembea nje ya fungu.
Many Christian walks out of the portion.
Hivi unajua yako mafungu? Leo nataka nikwambie yapo mafungu ya ufalme huu.
Do you know there's a portion? Do you know that there's a portion of this kingdom?
Na Mungu anawarithisha wampendao.
And God is protect those people who loves.
Anawarithisha wanyoofu.
He's irritating with the people in the right heart.
Sitakata tamaa.
You'll never get tired.
Alo, ni sitakata tamaa.
I will never get tired.
I will never compromise even.
Hata sitarahisisha.
Ninajua wakati wa Mungu upo.
I know the time of God is there.
Wakati wa Mungu ni sahihi sana.
A time of God is so right.
Na mimi hata nikwambie kama umeshikamana na utimilifu wako.
And I want to know if you are holding your righteousness.
Unajua Ayubu alipokuwa anapita mahali pagumu, walikuwa wanamwangalia wanasema Mungu wake yuko wapi?
You know, Job was walking the difficult situation. They say, where is his God?
Yuko wapi Mungu wake?
Where is his God?
Watoto wanapigwa, Mungu wake yuko wapi?
The children have been attacked, where is his God?
Kazi zinaharibika, Mungu wake yuko wapi?
The job has been destroyed, where is God?
Lakini katika mambo yote Ayubu ameshikamana na ukamilifu wa moyo wake.
But in all the things, God was holding with the righteousness of his heart.
Wanaendelea kumsema, yeye anasema hamna shida, ninajua kuna wakati wa Bwana, na Bwana atakapotokea hata mnaonipinga mtajua Bwana ametokea kwenye maisha yangu.
They continue to speak. They say there's no problem. I know there's a time of God. And once God is appear, even that's going against me, you know, that's God appear in my life.
Sijui kama naongea na watu hapa.
I don't know if I speak to people here.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Hayo anasema huyu Mungu wake yuko wapi?
They say, where is his God?
Ikafika mahali hata mke wake anamwambia sasa mkufuru Mungu ufe,
And reach a point even the wife said, now go against God and die.
nenda kinyume na Mungu.
Go against God.
Lakini Ayubu akasema nitatunza moyo wangu, nitaendelea kuwa mwaminifu kwa Mungu aliyeniita, kwa Mungu aliyenisimamia.
But Job said, I will keep my heart. I'll continue to be righteous to the God who calls me, to God who makes me stand.
Mali zake zote zikaisha, afya yake ikaisha, lakini ameshikamana na utimilifu wake.
All his wealth was gone. The house will be attacked. But he's holding with his righteousness.
His integrity. Ameshikamana na utimilifu wake.
He was holding with intelligence.
Maandiko yanasema Mungu akamwambia Shetani, ingawa
The word of God say, and God told Satan, even though that's you provoke me, you provoke me upon to Job, but you know that.
ulinichochea juu ya Ayubu, lakini unaona bado ameshikamana na utimilifu wake.
But he's holding with his intelligence.
Nakwambia kama umeshikamana na utimilifu wako, hata kama watu wanakucheka, hata kama watu wanakukataa, hata kama watu wanakupinga, hata kama watu wanakuona ni nini, wakati wa Bwana upo.
I'm telling you, if you're holding with your intelligence, even people are laughing at you, even people are rejecting you, even people are going against you, even people see who it is. The time of God is there.
Wakati wa Bwana upo.
A time of God is a system.
Nasema wakati wa Bwana upo.
A time of God is a system.
Walimwangalia Ayubu wakagundua imeisha.
They look Job and think this is finished.
Imeisha, imeisha, imeisha.
It is done. It is done.
Imeisha, imeisha, imeisha.
It is done.
Mungu alipomrudisha Ayubu mali zake, maandiko yanasema alikuwa tajiri kuliko alivyokuwa mwanzo.
When God restored a Job, the word of God say, he was worth more than before.
Ipo faida ya kufungamana na utimilifu wa moyo.
There is a profit to connected with the heart.
Iko faida ya kutembea na utimilifu wa moyo.
There's a profit to walk with intelligence of the heart.
Ni kama unachelewa, ni kama uendi sawa sawa.
It's like you waiting. It's like you're not going.
Wengine watakuacha njiani, wengine watakusema vibaya, wengine watakukataa, maana hujakubali kwenda kama wao.
Some they'll leave you behind. Some they'll speak bad. Some they'll reject you because you haven't got.
Watakusimanga, watakuinulia vita.
They'll speak. They'll against it.
Lakini ukishikamana na utimilifu, wakati Mungu atakapokulipa, hata waliokukimbia watarudi, Hakika wewe ulikuwa ni mtu sahihi.
If you hold with intelligence, the moment God will pay you, even they run to you, they'll come They'll say, sure, you are a right person.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen.
Shikamana na utimilifu wako.
Hold your intelligence.
Nasema shikamana na utimilifu wako.
Hold. A business was a great thing.
Halo, kuna watu Mungu ambao wamekusudia Bwana awape mafungu ya kibiashara.
There are people that God has purpose to give a portion of the business.
Nakwambia Mungu atawatajirisha, awainue, awatanue.
Until God will make them wealthy, to grade them and to expand them.
Anayefanya hayo ni Mungu, lakini kwa watu wenye fungu.
What he doing, that's the God for the people who has a portion.
Makashata la baadia maruse kepeli katonias. Anayefanya hayo ni Mungu, lakini ni kwa watu wenye fungu na wenye sehemu katika ufalme wa Mungu.
What he does, that is God to the people who has a portion and who has a part on this kingdom of God.
Ni hatari sana kuwa muombaji na hauna fungu wala sehemu katika ufalme wa Mungu.
It's so dangerous to be intercessor and you don't have a portion or either share in this kingdom of God.
Unajua madhara utakayopata ni nini?
Do you know what's the effect?
You will never have any revelation
Hautapata mafunuo yoyote katika maombi yako.
in your prayers. Ukiwa mchungaji ambaye huna fungu wala sehemu katika ufalme wa Mungu, what you will experience, utakachokiona ni kwamba hautakuwa na matokeo kwenye huduma yako.
When you become a minister doesn't have a portion of a share in the kingdom of God, ambacho utakipitia, what you experience is this. You won't have a result on your ministry.
Ukiwa mwanafunzi ambaye hauna fungu wala sehemu katika ufalme wa Mungu, hautaona matokeo ya masomo unayoyafanya usiku na mchana.
If you become a student doesn't have a portion or share in the kingdom of God, you won't see any result of your study. What you're doing day and night.
Kwa nini?
Why?
Hauna fungu wala sehemu katika ufalme wa Mungu.
You don't have a portion or share in the kingdom of God.
Hauna fungu wala sehemu katika ufalme wa Mungu, kwa sababu tu moyo wako sio mnyohofu mbele za Bwana.
You don't have a share or portion in the kingdom of God. Because only your heart is not straight before God.
Ni wachungaji wangapi?
How many ministers?
Ni wainjilisi wangapi?
How many evangelists?
Ni watumishi wangapi wa Mungu ambao wamekuwa hawana fungu wala hawana sehemu?
How many ministers of God that have become lack of portion or share?
Utakacho experience ni biashara haziendi.
What you're going to experience? Business doesn't move forward.
Utamlilia Mungu, utavunja mapepo yote, lakini hauna fungu kwa sababu ya hali ya moyo wako.
You cry for God. You break out the demon, but you don't have a portion because of the state of your heart.
Utakachoshangaa ni kwamba huduma yako haiendi.
What you surprised that your ministry doesn't move.
Utavunja, utakuwa na hasira na watu, utafukuza watu ovyo, kumbe hauna fungu wala huna sehemu katika ufalme wa Mungu.
You break. You have anger with people. You chase people. You don't have a portion or a part in the kingdom of God.
Mungu akianza kuyafungua yale mafungu, oh my God, akaanza kuyafungua yale zile sehemu.
When God starts to release those portions and start releasing that share.
Na nikwambie mitume kwa tafsiri nyingine mitume wanamwambia Petro, unavyotuona sisi tuna mafungu
And the other thing the disciple tell Peter, the moment you see that we have a share in this kingdom,
na tuna sehemu katika ufalme huu. Unapotengeneza hali ya moyo wako, maanake umeamua kuanza kuyashiriki.
when you
Ni kama unaingia ubia na benki ya mbinguni. Unaingia ubia na benki ya mbinguni kupitia moyo wako.
through your heart, for in that's why
So kwa njia hiyo utashangaa umekaa tu, tenda zinakuja,
you just waiting the tender coming.
wala utajitangaza, maana kizuri kinajiuza, kibaya kinajitangaza.
You won't announce yourself, because the good thing is selling itself, the bad thing is announced.
Hautakuwa na nguvu kubwa ya kujisema sema.
You don't use a lot of efforts to God will announce you before you announce yourself.
Mungu atakutangaza kabla wewe kujitangaza mwenyewe. Mungu atakuinua kabla wewe kujiinua mwenyewe.
God will increase before you increase yourself.
Mungu atakubadilisha kabla wewe kujibadilisha mwenyewe.
God will transform you before you transform yourself.
Hauna fungu wala huna sehemu katika ufalme wa Mungu.
You don't have a portion or a share in the kingdom of God.
Wachungaji tumepoteza mafungu.
Minister, we have lost the portion.
Washirika wa kanisa wamepoteza mafungu yao.
The member has lost the portion.
Zaidi ya yote wamepoteza hata sehemu zao kwa sababu tu ya kutokuzingatia hali za mioyo yao.
More than that, they even lost the share because of not being sensitive, a state of their heart, and they become empty.
Halafu wanakuwa hawana mafungu. Utagundua ni muhimu sana kuwa na makini na moyo wako.
You know that it's so important to be sensitive.